Tangu nizaliwe, wacha niseme hivyo.
Tangu uzaliwe hujawahi kuwa na mwanaume?
Sijawahi kuwa na mwanaume.
Do you have maybe a kid?
Sina.
Hauna mtoto?
Mwanaume yoyote tu mwenye ako ready akuje, mi pia niko ready. Tusukume hii maisha.
Mm.
Kusukuma maisha mtu mmoja hautawezana.
Mm.
Mnataka watu wawili. Nataka mwanaume mwenye tunaweza ishi na yeye, tukae na yeye kwa maisha, tusukume hii uchumi.
Mm.
Tuki grow our family.
Mm. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vivian Akoth.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 25, niliturn 25 jana.
Hapa Nairobi nakaa wapi?
Nakaa Githurai 44.
Wewe ni msee wa Githurai 44. Yeah. Nyumbani ushago ni wapi?
Ni Rongo, Migori County.
Wewe ni msee wa Migori. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na esho tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze unataka kujengewa manyumba, unataka kufanya interior design, unataka kitu yote inaendana na simiti maze, to reach out Teketeke kwa namba ni 0795968188. Nimesha namba maze nataka kujengewa estate ama plot, kitu yote inaendana na ujenzi, ta reach out and Savannah Engineering Solution tuone venye kunaenda. Wako pale located pale Mlolongo. Pale Mlolongo Shell, ukifika hapo Mlolongo ofisi zao ziko pale, wanakuchapia kazi fiti. Director, zumua zumua tupige story na mrembo bwana. Uko sawa? Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vivian Akoth.
Unaitwa Vivian Akoth. Akoth ni Jaluo?
Mi ni Mjaluo.
Ehe, ininya kanye?
Rongo.
Rongo, anija Kisumo.
Ai, sio baya.
Ehe, mano ber. Na kwanga Mjaluo bana. Mtu asema hapo Sentava wewe ni Mluya. Tunaonana na wewe. So Vivian, uko na miaka ngapi?
Niko na 25, niliturn 25 jana.
Uliturn 25 jana. Birthday ilikuwa jana. Ehe, na mbona hukukuja mapema tukupee birthday boy?
Ndio hii sasa niko hapa.
Uko hapa. Anaweza fanya jambo hata kama ilikuwa jana. So Vivian, do you have maybe a kid?
Sina.
Hauna mtoto? Ehe, hapa Nairobi nakaa wapi?
Nakaa Githurai 44.
Wewe ni msee wa Githurai 44. Nyumbani ushago ni wapi?
Ni Rongo, Migori County.
Wewe ni msee wa Migori. Ehe. Sasa fanya hivi Vivian, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Nilikuinbox kwa sababu nataka mtu wa kukaa naye tusukume nayo maisha.
Mm. Mm. Ehe, uko single unataka mtu mwenye ako serious mkae naye. Umekuwa single maybe for how long?
Tangu nizaliwe, wacha niseme hivyo.
Tangu uzaliwe hujawahi kuwa na mwanaume?
Sijawahi kuwa na mwanaume.
Director, hiyo sauti tuweke chini. Director hapo unasikia kweli? Hujai date?
Nisha date but sijai ishi na mwanaume kwa nyumba.
Oh, yani ile ushai umeai date lakini hujaishi na mwanaume. Unajua nilikuwa nikuuliza kama bado uko va wewe wacha maneno yako. Mbona unamalizia director? Nilikuwa nashangaa bana, hii 20 umesema umeturn 25 na bado uko va. Eh? Ningeshangaa sana wewe ndio ungekuwa msichana wa kwanza Kenya mzima kufikisha 25 years na bado uko vaji. Ama ni aje? So Vivian, umesema hujai na mwenye ulikuwa naye maybe for how long, maybe ushai date kuwa na mtu?
Kudate naye nishai date but tuliachana.
Ehe. Mliachana kitambo ama juzi?
Kitambo.
Kitambo. Ehe. Hapo Githurai unafanyanga nini?
Githurai na hustle tu.
Mm. Unachapa hustle hapo Githurai.
Nachapa hustle Githurai.
Ehe. Sasa fanya hivi Vivian, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukipata jamaa mwingine asirepeat the same mistake.
Last relationship nilipata kijana mwenye hayuko serious, ni mauongo tupu.
Mm.
Sasa nataka kijana mwenye anasema ukweli, God fearing na mwenye ako ready kusettle.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tu.
Ulipata jamaa na kupiga mauongo left, right and center.
Mauongo kila siku, come rainy come shiny.
Mm. Mm.
Ni uongo tu.
Kamu ren kamu.
Sani.
Ehe. So ni ile alikuwa muongo, kitu ingine maybe.
Hivyo tu, but then hakuwa serious, ameweka nini zake kwa wazazi.
Mm.
Sasa mtu si ukishapatana na mtu si muongee nyinyi wawili badala kuinclude wazazi.
Mm. Oh, kila kitu anaambia wazazi. Hata kitu kidogo.
Hata kitu kidogo.
Mm. Ehe, hiyo ndio ilifanya ukaona haiwezi make.
Sasa kila kitu si mkikuwa kwa wawili kwa nyumba mkikosana, si mnakaa chini wawili mnaongea.
Mm. Mm.
Sasa yeye anarukaruka kama mende.
Mm.
Itabidi umwache.
Naruka ruka kama ameenda anaenda kuambia wazazi. Ni kumoto guys, subscribe. Sasa fanya hivyo Vivian, angalia hapo kwa kamera, ambie wase unataka jamaa anakaa aje.
Nataka mwanaume mwenye tunaweza ishi na yeye, tukae na yeye kwa maisha, tusukume hii uchumi, tuki grow our family.
Qualifications zingine maybe.
Akuwe 30, up 28 to 30 going onwards, asikuwe chini ya hiyo.
Akuwe above 28 years.
28 going upwards, but isifike 40.
Guys mazen, kama uko hapo nje unasikia venye Vivian anasema tuko hapa na msichana kutoka Rongo Migori, ako single anataka mtu. Kama uko hapo nje umebambika na Vivian, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nambia senda maze, nimeona Vivian ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So Vivian, maybe any last word?
Last word naweza tu shukuru mwanaume yoyote tu mwenye ako ready akuje, mi pia niko ready. Tusukume hii maisha. Kusukuma maisha mtu mmoja hautawezana. Mnataka watu wawili. Ndio msukume hiyo maisha.
Unataka ule mwanaume mwenye ako ready akuje msukume maisha. Guys mazen, kama uko hapo nje unasikia qualification yenye Vivian anasema, changamka. Bila kusahau tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje unataka kujengewa pia, inbox hapo teketeke tuone rada ni gani. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.